Hello guys, thank you very very much for continuing watching my YouTube channel. Hapo ndio at least tunaweza kuwasiliana na nyinyi vizuri, kwa sababu janga lilitokea na ni vizuri vile ilitokea, tuendelee kupambana na hii janga mpaka wakati ule tutamaliza, na tukimaliza ikiwa mzuri tutashukuru. Yaani vile itaisha tu tutashukuru, kwa sababu hakuna jambo ambalo halina mwisho. Kwa wale ambao wananitazama kwa mara ya kwanza na kunipa sikio, naomba ukaweze kusubscribe, like and also you can comment as well, kusudi jambo ambalo linatokea uweze kulipata kwa urahisi. Kwa kweli ninaendelea kuhuzunika kwa sababu unajua vile mambo inaendelea na kusonga, siku vile zinaendelea na kusonga, sina raha kwa sababu bado sijapata watoto wangu. Unaona, sijapata watoto wangu. Na jana usiku nimeitwa. Wacha hata jana usiku. Nilitangulia jana mchana. Nikaenda kwa police station kuchunguza kama bado mambo yangu wanaendelea wakiangalia. Nikapata hakuna information yoyote, hakuna watoto wameokotwa mahali wakapelekwa mahali pale, yani hakuna kitu yoyote imeendelea, lakini wanaendelea tu na kuchunguza chunguza mavazi ambayo walikuwa wamevaa nini na nini hivyo. Ni ile sasa mimi siwezi nikajua walikuwa wamevaa namna gani kwa sababu sikuwa na wao. So ninakaa nikipigiwa pigiwa simu na watu, watu wako na namba zangu. Kuna wengine wenu wananitazama wako na namba yangu, walifaulu kupata namba na wamekuwa wakinipigia. Sometimes hata napigiwa na watu, mimi nikiona tu simu inalia, natoka mbio. Nasema hello nikiwa ninaenda. Hata singojei niambiwe ni nini. Hello nikitembea. Uko wapi? Uko wapi? Nafikiria tu ni watoto ninaitiwa. Kwa kweli hata mimi mwenyewe maisha yangu iko hatarini. Kwa sababu wakati ninaitwa na mtu na ninatoka, siwezi kujua kama maybe kuna mtu anaweza kuwa ametumwa kwangu, siwezi jua. Lakini kwa sababu akili yote iko kwa watoto, mimi simu ikilia ninatoka mbio. Hata nikizuiwa, naona tu ni kama ninaitiwa watoto. So jana usiku niliitwa, siku sita. Aleko alinipigia masaa mbaya sana. Na hata nikashindwa nitaenda vipi. Akaniambia, Joyce, hii simu hata kama nimekupigia na mimi pia nimepigiwa kutoka kwa daktari mkuu, unaweza kuja mahali fulani. Nikamwambia Aleko, saa hii ni usiku jamani, sijui nitafanya nini. Ndio nimeuliza unaweza kuja ama itakuwa namna gani? Nikamwambia nitakuja. Chochote kile kitanifanyikia kwa barabara kifanyike tu. Nilipambana na ni usiku. Nilikanyanga mpaka hapo mahali Aleko aliniambia niende. Kwa kweli Aleko alikuwa ameitaita watu hapo, hata Johncena nilimpata. Na kile ambacho aliniitia, aliniambia kuwa amepigiwa na daktari mkuu. Daktari akamwambia, kwa sababu ulipoteza simu yako, leo nataka upate simu. Hiyo simu yako mwenye aliichukua atarudisha. Na simu yenyewe ikipotea ama kuibiwa, mimi sikuwa hapo. So sijui zaidi ya simu ya Aleko kupotea. Lakini wakati ikirudishwa, niliona na macho yangu. Daktari mkuu, inasemekana daktari mkuu ndiye alipigia Aleko akuje achukue simu yake hapo, italetwa hapo. So Aleko alinipigia kusudi niamini, kwa sababu aliangalia akaona niko na uoga, niko na tashwishwi, ni kama siamini daktari. Yaani aliona kuna venye siamini.
Sasa ikabidi anipigie aniambie, kuja Joyce, nataka uamini. Na ni kweli nilienda hapo na nikapata kweli simu ilirudishwa, na hata wakanipatia wenyewe simu nishike kama evidence, nimchukue kamera. Na ni ukweli nilichukua kamera kama evidence. Simu ilirudishwa na ilikuwa tu mzuri, ilikuwa ni ya Aleko. Na tulishukuru. Na nikaamini kumbe hata watoto wangu, hata kama niko na huzuni, watoto wangu watapatikana. Ninatembea huku na huku, lakini ninajua watoto wangu watapatikana. Hata kama labda sitawapata wakiwa in good health, ama vile tu nitawapata, nitawapokea wakiwa hivyo. Ninaamini kabisa, niko na tu na imani, iko mahali. Though sitaki kuwafikiria sana, navunjika moyo. Navunjika moyo kwa sababu hakuna watu wengine walikuwa wananifurahisha kama hawa watoto wangu. Hawa watoto walikuwa wananifurahisha kabisa, hata kama sina chochote, lakini wakati ninaongea na wao naona niko tu nasikia vizuri. Nikiingia kwa nyumba nikiwapata nilikuwa nasikia vizuri sana. Wakati wanapigana nikiwatawanyisha hivi nasikia yani nyumba ilikuwa na makelele nini, yani nilikuwa nasikia saa hii. Anyway, Mungu najua atatenda. Alafu kitu ya kustaajabisha, the same same person alitoka na jambo ambalo lilituweka kiwewe na tulishtuka. Alituambia yeye kazi ambayo anafanya ni kazi mingi tofauti. Mojawapo huwa anapigiwa simu, anaitwa mahali fulani, anapatiwa watoto, anaambiwa asafirishe mpaka mahali fulani. Na wakati alianza hiyo story, tulimwambia kwanza awache, atatuambia polepole, asikimbize. Mimi nilishtuka. Sikujua kama ninaweza pata ka information, kwa sababu tumekuwa tukijaribu kusikiza kutoka kwa watu tuone kama kuna mahali kunaweza kuwa na information. Jana usiku huyo mtu mwenye alirudisha simu ya Aleko ako na information ambayo iko fiche. Na huyu mtu kusema ukweli, siwezi taka aumizwe, siwezi taka ashikwe ati apigwe. Nataka tu kwangu mimi kama inawezekana ashikwe na asifanywe chochote, asidhulumiwe, aulizwe tu pole pole mahali yeye huchukua watoto, anapigiwa na nani? Anapigiwa simu na nani? Na anapewa watoto apeleke wapi? Na hao watoto ni wa kazi gani? Maybe kuna watoto wangu pale. Hiyo jambo imenifanya sijalala. Nimekuwa mnyonge tangu jana usiku kusikia kuna watoto wanapelekwa, kuna watoto mahali, na ni watoto zaidi ya 5. Watoto zaidi ya watoto 5 wako mahali. Sasa sijui. Wengine wenu kwa video ya jana niliwaambia hao watoto si wangu, wale ambao mliona ati baba ya watoto anaonyeshana, watoto sio wangu hao. Na sitaki kuongelelea zaidi kwa sababu mimi niliachana naye. So mambo ya kufuatana mimi sitaki. Niliachana naye na hiyo iliisha. Mimi sitaki. Nataka vile nilikuwa nimeanza maisha yangu, mimi nataka niendelee hivyo. Sasa kwa wale ambao wanaulizia picha, kama mnaweza kumbuka hapo mbeleni nilikuwa na videos, nilikuwa na simu. Na wakati ule yule mtoto mkubwa alikuwa akinisumbua, kuna wakati nilikuwa natembea, inafika mahali nachoka nalala. Wakati nililala, kuna mahali nilienda nikalala. Na wakati niliamka, kwa sababu ya zile stress nilikuwaga nazo kwa ile ndoa, ni hapo ndio niliacha zile vitu nilikuwa nimebeba na simu ilikuwa ndani.
So pictures mingi za watoto wangu na mimi hata baba yao zilikuwa kwenye hiyo picha, kwenye hiyo simu I mean. Na zile pictures kwa saa hii nimeweza kupata kutoka kwa watu wa familia. Ni picha ambazo hao watoto wamepigwa na watu wengine. Na kunitumia wanasema kama nitawa expose hawatatuma, wanataka tu kutuma ikiwa yani mtoto aonekane akiwa peke yake na mwingine pia amebeba mtoto. Sasa hata unashindwa hata kama ni kuonyeshana, nitaonyeshanaje hii picha? Unaona? Lakini nitajaribu venye itatengenezwa, hata kama wataonekana kidogo, lakini wasionekane uso hao wengine. Yenye itapatikana tu, hiyo ndio tutatembea nayo, kwa sababu sina otherwise. Sawa sawa. Hiyo ni kwa wenye walikuwa wanaulizia kuhusu picha. Though watoto mtawaona, kama Mungu atasaidia wapatikane, watoto wangu mtawaona. Na mtaona, hiyo siwezi ficha. Though sikuwa nataka ikue watoto wangu hao wengine wakuwe exposed. Hiyo ni kitu nilikuwa nimeficha sana sana sana. Yule mwingine hiyo ilitokea, na ndio maana tuko kwenye mtandao. Sikuwahi kutaka na sikuwahi taka hii maneno yangu ifike mahali imefika. Sikuwahi jua itavurutana hivi. Sikuwahi kujua. Lakini ni sawa tu, inaitwa life. Na itabidi nikubali vile iko. So ningependa tu muendelee kuniombea. Kwa wale ambao wamekuwa wakisimama na mimi na maombi, usikose kuniombea. Niombee kwa sababu haya ni mapito tu na yatapita. Mi najua kila kitu itakuwa sawa. Na nitarudi nikiwa Joyce. Nitarudi nikiwa Joyce. Na mahali nilikuwa nimeanza kuenda kuanzia maisha, naomba sana huyo mama asifikirie maybe ati kunifukuza ama nini. Naomba sana nirudi tu mahali pale, na ikiwezekana kama watoto watapatikana, nisiwapatie watoto wangu mtu mwingine. Niende tu na wao kama itawezekana. Kama haitawezekana, mimi sijui nitafanya nini. Na si bado sijakuwa na ile nguvu ya kuweza kujitafutia nyumba juu bado sina kazi. Msisahau bado sina kazi. I'm still struggling. Na najua mambo itakuwa mzuri. Endeleeni tu kuniombea na mnikumbuke kila wakati na mkumbuke watoto wangu. Asanteni sana kwa kunisikiza na kunitazama. Na advices zenu nazitaka kwa wingi na ninashukuru sana. Bye bye.